Niseme tu kwamba sisi hatuko hapa kumtaja mtu yoyote kwa sababu sisi sio mamlaka ya uchunguzi. Na kwa sababu sisi sio mamlaka ya uchunguzi, tunaweza kuwa na reservation zetu au tukaonekana sisi ni interested party katika tatizo hili. Sasa tukasema masuala yoyote yanayohusu uchunguzi isifanye CHADEMA, visifanye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tupate mtu mwenye weledi neutral ambaye hafungamani na CHADEMA, hafungamani na serikali, ambayo ingeondoa sintofahamu yote hii, kwa sababu hatuaminiani. Tukisema jeshi la polisi siku zote lazima mnafanya porojo, wao wakifanya tunaona wanafanya kwa mashaka. Mkumbuke tumeumizwa mara nyingi, watu wetu wameuawa mara kadhaa, kina Ben Saanane wamepotea, kina Mawazo wameuawa. Hakuna hata siku moja mtu wa CHADEMA amedhuriwa. Jeshi hili na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vikatuletea aliyemshambulia, haijawahi kutokea. Mnategemea sisi tuna roho ya chuma kiasi gani kuendelea kuliamini vyombo vyetu vya ulinzi na usalama? Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanya kazi kwa maelekezo ya serikali, na hili ni jambo liko clear. Jacqueline, ITV, anatuuliza kuhusu dereva, tumtoe. Sisi hatuna mamlaka kumtoa dereva. Jeshi la polisi linapodai kwamba linashindwa uchunguzi kwa sababu halijampata dereva, kwa nini jeshi la polisi halijasema tunashindwa uchunguzi kwa sababu hatujampata Lissu? Kama ni principal witness wa kwanza, angestahili kuwa Lissu. You must use your common sense. I'm sorry, nakuwa tempered kwa sababu inaumiza sana. Dereva ni mmoja wao. Lissu alikusudiwa kuuawa na naturally dereva wake alikusudiwa kuuawa. Ina maana watu hawa wangekufa, jeshi la polisi lisingechunguza kwamba linashindwa kutafuta means nyingine yote ya kufanya investigation mpaka limpate dereva. This is madness. IGP Sirro na waziri wa mambo ya ndani wanasema hawako tayari kuruhusu investigation za kimataifa, na sisi bado tunasisitiza hili swali limeulizwa sana. Niwaambie wanahabari na Watanzania, sio mara ya kwanza watu wa Scotland Yard kutoka Uingereza kuja kufanya uchunguzi Tanzania. Sio mara ya kwanza. Hivi vyombo vya kimataifa vya uchunguzi haviwezi kuja kufanya uchunguzi katika nchi bila serikali inayohusika ile nchi kutoa clearance. Ingekuwa ni mamlaka yetu tungeshatoa clearance jana. Hawa wanaogopa nini? Mjiulize tu. Moto uliochoma Bank of Tanzania mwaka 1984 ulichunguzwa na Scotland Yard. Hawa ni watu mashushushu kutoka Uingereza. Wakaja wakachunguza, wakatoa ripoti yao, na ripoti yao ni asiri. Wakishaitoa wanaikabidhi serikali na wale wote wanahusika. Wana uwezo, wana utaalamu, wana vifaa, wana teknolojia, hasa kwa shambulio lililofanywa kizembe kama ile shambulio la Dodoma. Kwa hiyo tunawaambia wasiogope, Mheshimiwa Sirro kamanda wetu, wasiogope. Tunajua vile vile kwamba jeshi la Tanzania, vyombo vyetu vya ulinzi vina uwezo wa kuchunguza, vingetaka, lakini haviwezi kutaka kwa sababu vinajua kwamba jambo hili limetendwa na vyombo vyao wenyewe ama vikundi ndani yao ambavyo vimeteuliwa katika miongoni mwao kufanya matukio maalum. Waliomteka Roma wanajulikana, waliotaka kumshambulia Nape wanajulikana. Hivi vikosi hivi ambavyo vinalindwa na dola kudhuru watu vipo. Hawa wanajitetea tu. Kama wanajiamini waruhusu.
Na niseme chama hakijamficha dereva wa Lissu Nairobi jamani. Hakijawahi kumficha. Lakini ni ukweli kwamba unapotaka kufanya investigation si lazima ufike polisi wewe mwenyewe physically. Wanaweza wakakupata kwa njia mbalimbali. Lissu ameshambuliwa, imechukua masaa 2 kwa polisi kufika kwenye eneo la tukio. 2 hours in Dodoma, mahali ambapo kuna proximity ya less than 1 kilometer kutoka polisi. Na hiyo compound inalindwa na vyombo vya polisi hivyo hivyo. Kwa nini tusiingie hofu kwamba ulikuwa ni mkakati wa makusudi ya kuwatoa wale ambao ni washambulizi? Na ndio hivyo ilivyokuwa. Wangetaka maelezo ya dereva wa Lissu, hata wakienda Nairobi, wakapita ubalozi, watampata, watachukua maelezo yake. Wameshaambiwa na ndugu Alute Lissu ambaye ni kakake na Lissu kwamba mnaweza mkafanya hivyo. Lakini wameng'ang'ania tu aje Dar es Salaam, aje Dar es Salaam. Kwa nini wakumkamatia Dodoma? Wamuoji. Dereva Lissu hakuwahi kukimbia. Alikuwa hospitali siku ya tukio, ameshika nguo zenye damu ya Lissu. Polisi walikuwa wanakimbia, hawataki kumshika mtu yoyote. Wanapoteza ushahidi au nini sijui. Sasa baadaye mtu ameshakwenda kwenye matibabu yake huko, wanaanza mleteni, mleteni. Sisi sio kazi yetu kumleta. Wao wana uwezo wa kumchukua, wakampata, wakamhoji, wakaendelea naye.